Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 25 Agosti 2022. Basi karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo. Jina langu ni Jason Paul. Bila kupoteza muda, tuanze na gazeti la The Sport Extra ambalo lipo leo Alhamisi. Sport Extra linasema bosi afunguka, Simba inatoboa kafu tena. Kocha Zolani apata maujanja ya kutosha, abainisha njia watakazopita. Na kisa Fili Okra Simba watamba wanapiga popote tu. Nabi Hatani ampa mtihani mzito striker wa mabao. Kiungo Mnigeria mambo safi safi. Simba Sport apewa mechi za kimataifa mwenyewe azungumza na Sport Extra kwamba yupo vizuri. Kocha Yanga Sport aitamani rekodi ya Simba Sport kafu. Ya gazeti lingine la Sport Raha ambao nasema burudiko tosha, Mayele furu kujiamini, Dijani sasa gumzo Simba, Minziro asema tutashinda nyumbani. Gazeti lingine gazeti la Mwanaspoti ambaye anasema Akpeni apindua meza, Zolani hana namna, Nigeria wamaliza kazi. Aise mjipange, Saido karudi bara, amerudi. Hizi taarifa za Saido Ntibazonkiza huenda yupo Geita Gold. Man United yamshusha Casemiro, Onyango aomba kuondoka na yeye. Gazeti la Habari Leo michezo sema Yanga hesabu kwa Azam na Zalani, Simba kwenda Sudani kesho. Na Msuva anza na bao Saudi Arabia. Gazeti la Wamachinga Sport sema Kapama aigomea Simba kupunguza mshahara. Gazeti la Habari Leo michezo sema Geita Gold ya wasajili Ntibazonkiza na Luzio, Simba kucheza mechi ya kimataifa. Gazeti la Majira leo nasema Taifa Stars ya watoa hofu wa Tanzania kamili kuikabili Uganda. Gazeti la michezo Nipashe Zolani ataka ukuta wa chuma Simba. Gazeti la Uhuru nalo nasema Simba bila Aishi Manula Kakolanya haipoi Sudani, dakika 90 za jasho na damu Yanga. Jamvi la Habari Sport nasema kipigo cha zidi kumvuruga Klopp. Dijani aendelea kufunguka mapya ya Simba. Tanzania Daima michezo nasema kuiona Stars vs Uganda ni shilingi 2000. Simba yaacha wachezaji 9. Hili ni gazeti la Tanzania Daima leo. Bwana, kwa leo mimi sina la ziada. Niseme asante kwa kuwa na mimi. Jina langu naitwa Jepson Paul. Asante.